Tunakuhabarisha na kukuelimisha.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa habibina wa adhimana Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Mtukufu Waislamu, kwa mnasaba wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tutambue kwamba Ramadhani imekwishaingia na huyu ni mgeni, kwa hiyo tumpokee kama tulivyowasiwa na kutakiwa kwamba mgeni tumpokee na tumkirimu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Na katika kumpokea mgeni huyu, Mwenyezi Mungu kwa wale wote ambao amewakirimu siha na afya, basi hiyo iwe ndio takrima yangu kwa kupokea mwezi huu na kufunga kama vile ambavyo tunatakiwa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ni mmoja kati ya miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu amejalia ibada za sunna kama zilivyohimizwa katika sheria katika mwezi huu, basi huwa zina malipo ya faradhi, na faradhi nazo zinakuwa zinazidi mara mbili zaidi na zaidi kwa mujibu wa imani ya mtu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man soma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hii ni zawadi Mwenyezi Mungu ametoa kwamba kwa mujarradi tu wa mtu kufunga basi anapata msamaha wa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo tuitumie fursa hii adhimu kabisa, kwa sababu hatujui nafasi ya mtu ni kwa pale alipo na ule wakati ambao yeye yupo, ama kwa wakati ujao unakuwa sio wake. Kwa hiyo asipangie kwamba mimi ninaacha leo, naacha mwezi huu, nitafunga, nitatekeleza mwezi ujao, kwa sababu yajayo hatuyajui na si yetu. Yetu ni yale ambayo sasa hivi sisi tuko nayo na tunaishi nayo. Hivyo tupokee kwanza Ramadhani tukijua kwamba kumi hili la mwanzo ni kumi la rehma, ikiwa tunaomba Mwenyezi Mungu aturehemu sisi na wenzetu wa Waislamu kwa jumla popote walipo, na wale waliotangulia awasamehe kwa baraka ya mwezi huu. Kisha baada ya kumi la kwanza itafuatia kumi la pili, kumi ambalo ni kumi la maghfira, na kumi la tatu ni kumi la kuachwa huru watu na moto. Na inapofika siku ya mwisho ya Ramadhani, basi wale ambao Mwenyezi Mungu amewaacha huru na moto tokea mwanzo wa Ramadhani kwa ujumla wake, ile siku ya mwisho, basi wote kwa ujumla wake kwa idadi ile Mwenyezi Mungu pia huwa anawaacha huru na moto. Kwa hiyo tutumie nafasi hii inshallah, Mwenyezi Mungu tumuombe atupe nguvu, atupe siha ili tuweze kukabiliana nayo na kutekeleza na kuachana na yale ambayo hatutakiwi kisheria kuyafanya. Wabillahi tawfiki wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.